Habari gani Mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. YERIKKO NYERERE kupitia mtandao wa Twitter ametoa ushauri kwa vijana ambao wanajitafuta katika maisha, na ameweka picha yake ya zamani enzi hizo, yupo katika ghetto anapika ugali hapo. Nataka nisome maneno ambayo YERIKKO NYERERE amechapisha katika mtandao wa Twitter na nukuu: kila mtu ana historia yake, ziko nyakati zinazopita na kutengeneza historia yako, na ziko nyakati zinazotuama kwako na kutafsiri laana juu yako. Iwe kijana, fanya nyakati zako zipite ili uwe darasa la kesho kwa vizazi vijavyo. Ninaishukuru mizimu ya ukoo wangu na mizimu ya taifa langu kwa kunifanya niwe darasa huru kwa wajinga na welevu. Nyakati zipite, ameandika maneno hayo YERIKKO NYERERE. Mwisho kunukuu hichi ambacho YERIKKO NYERERE ameandika. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa anaitwa Mauridi Hamisa anasema hata mizimu ya kwenu pia nahisi itakuwa inashangaa. Lakini Wave Track anasema zela mwa. Lakini Manifron Nyama anasema hakuna kitu hapo. Lakini Nenda anasema hiyo mizimu yenyewe miyeyusho, mwanzo kidogo nilikuwa na kuamini, lakini mizimu gani inashindwa hata kukupa watoto wazuri DM. Lakini King James anasema mwanaume anazungumza, ametukana hapo kidogo. Lakini hilo anasema ukashindwa kutumia mizimu kumleta mtoto wa kike Kigamboni. Lakini you will never die anasema mchango wako kwa taifa ni mdogo sana, huwezi hata kuvuka pantoni. Lakini Damina anasema nasikia ulikuwa kwenye dali mahakamani. Lakini Gimasa anasema Nyerere hajawahi kuwa tapeli, kwa hiyo acha mara moja kutumia jina la baba wa taifa wakati wewe ni tapeli wa kisiasa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo wameweza comment katika sehemu ya posti au chapisho la YERIKKO NYERERE katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho YERIKKO NYERERE ameandika katika mtandao wa Twitter? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Yoke TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.